NABII BILIONEA ASHEREHEKEA KIFO CHA BINTI YAKE KWA SIKU 3. Taarifa hii imeandaliwa na mwandishi wetu kwa msaada wa mtandao. Licha ya Waafrika kuwa na utamaduni wa kuomboleza pindi kunapotokea msiba ndani ya familia au taifa, kwa upande wake Nabii Shepherd Bushiri ambaye pia ni mchungaji na mwanzilishi wa kanisa la ECG ametangaza kusherehekea kifo cha bintiye Israella. Na hii hapa ni ripoti kamili. Nabii Bushiri ambaye ni raia wa Malawi anayekadiriwa kuwa na utajiri wa zaidi ya shilingi bilioni 340 alimpoteza bintiye mapema wiki hii huko nchini Kenya ambako alikuwa amelazwa kwa ajili ya matibabu ya upandikizaji wa uboho kwa jina la kitaalam ni bone marrow. Licha ya nabii huyo kumpoteza binti yake pamoja na kuendelea kuandamwa na kesi mbaya yenye mashtaka zaidi ya 400 huko nchini Afrika Kusini, alisherehekea kifo cha Israella kwa siku 3. Sherehe hiyo imefanyika katika hoteli ya kifahari ya Golden Peacock iliyoko katikati ya jiji la Lilongwe nchini Malawi kuanzia Machi 29 hadi Aprili mosi mwaka huu. Akizungumza na wafuasi wake saa chache baada ya kutokea kwa kifo hicho Machi 29 mwaka huu, mchungaji huyo wa kanisa la ECG lenye matawi yake katika nchi za Afrika Kusini, Tanzania, Ghana pamoja na Malawi alisema amekubaliana na mkewe kutoomboleza kifo cha binti yao na badala yake washerekee. Na nukuu alichosema mchungaji Bushiri: kwa huzuni na majonzi makubwa natangaza kuondokewa na mwanangu Israella Bushiri. Kama baba, matamanio yangu yalikuwa kumwona binti yangu akikua na kumtukuza Mungu, lakini mapenzi ya Mungu yametaka arejee kwake. Bushiri alisema kila mara binti huyo alikuwa akimpatia mkewe Mary pamoja na yeye furaha isiyo na kifani na utulivu wa kipekee. Mwishoni mwa mwezi Februari, mchungaji huyo pamoja na mama mkwe wake walizuiwa kusafiri kutoka nchini Malawi kuelekea nchini Kenya. Hata hivyo, baadaye mwanaye Israella aliruhusiwa kusafiri kwa ajili ya matibabu. Serikali ya Malawi ilisema mtoto huyo alikuwa anahitaji upandikizaji wa uboho kwenye mifupa, yaani bone marrow. Aidha, akizungumzia kifo hicho, Bushiri amesema daktari alimweleza kuwa iwapo mwanaye asingezuiliwa na kucheleweshwa kufika hospitalini wangeweza kuokoa uhai wake. Ni jambo la kuvunja moyo sana na linahuzunisha kweli kwamba mwanangu amekuwa mwathiriwa wa mashtaka tunayokabiliana nayo kule Afrika Kusini. Alisema hivyo mchungaji Bushiri. Aidha, mchungaji huyo alimwelezea mwanaye kama binti aliyekuwa anapenda kusifu na kumwabudu Mungu licha ya kuwa na umri mdogo. Wanandoa hao wanatarajiwa kurejea Mahakama Kuu nchini Malawi Jumatatu ya wiki ijayo ili kusikiliza mwenendo wa kesi yao. Pamoja na mambo mengine, taarifa iliyotolewa na msemaji wa idara ya habari ya kanisa hilo nchini Malawi, Ephraim Nyondo, ilisema mazishi ya binti huyo yalifanyika Aprili mosi katika eneo la Ntcheu nchini Malawi. Mwili wa Israella uliwasili nchini humo Machi 31 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kamuzu kutokea Kenya na kufuatiwa na sherehe hiyo iliyoendelea katika hoteli ya Golden Peacock. Kuhusu utajiri wake, nabii huyo anayekadiriwa kuwa na utajiri wa zaidi ya shilingi bilioni 340 alikamatwa na kufikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi ya Pretoria Oktoba 21 mwaka jana kwa tuhuma za makosa 419 ikiwemo ubakaji, wizi, utapeli pamoja na utakatishaji fedha. Hata hivyo, kesi hiyo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 15.3 kwa mujibu wa wapelelezi wa uhalifu nchini Afrika Kusini, nabii huyo aliachiwa kwa dhamana baada ya kuweka rehani kasri lake la kifahari lililopo katika mji wa Pretoria. Aidha, baada ya kuweka jumba lake dhamana, Novemba 15 mwaka jana, nabii huyo na mkewe walitoroka katika mazingira ya kutatanisha na kurejea nyumbani kwao Malawi, mahali alikozaliwa. Kufuatia hali hiyo, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa aliapa kumchukulia hatua yeyote aliyetengeneza mchongo wa kumtorosha nabii huyo pamoja na mkewe. Rais Ramaphosa alisema kutoroka kwa Bushiri na mkewe ni jambo ambalo analifuatilia kwa ukaribu na aliahidi kuchukua hatua baada ya kupata taarifa za kina. Wawili hao walitoroka nchini Afrika Kusini Novemba mwaka jana na kujisalimisha polisi nchini Malawi baada ya Afrika Kusini kutoa kibali cha kukamatwa kwao.
Hata hivyo, baadaye walifikishwa mahakamani huko nchini Malawi, kisha wakaachiwa baada ya kibali cha kuwarejesha Afrika Kusini kilichotolewa na serikali ya nchi hiyo kudaiwa kutofuata taratibu za kidiplomasia, kwani hakikuwa na saini ya waziri wa mambo ya ndani. Na mtazamaji, hivyo ndivyo kilivyo kisa cha nabii huyu bilionea aliyeamua kusherehekea kifo cha binti yake kwa siku 3. Imesomwa nami Felista Masai, imeandaliwa na mwandishi wetu kwa msaada wa mtandao. Endelea kuifuatilia Global TV katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.